Mtoto kautake, mtoto kautake, mtoto kautake. Koma savana, koma savana, koma savana. Mtoto kautake, mtoto kautake. Sikiliza wewe mwanamke, hapa umefika kwa mganga Kalingwanda. Huyu ndo mganga ambaye anatibu watu wa kila aina. Hapo umefika, shida zako zote zimeisha. Kama wanaume utapata wengi kweli kweli, tena wenye pesa, wenye gari, wenye majumba. Kikubwa tu usikosee masharti. Koma savana, koma savana. Na kupatia dawa.
Tutapiga hela wewe. Yaani tunabaki sisi wenyewe tena wawili.
Vipi?
Safi. Mbona umechelewa sana kaka?
Mbona umechelewa?
Ni kweli, lakini msijali, na siku mbili jamani. Kwa twendeni, hamna shida. Twendeni.
Endeni.
Binti yangu, karibu hapa nyumbani. Sisi tunaishi familia, baba, mama na mtoto. Naomba ujisikie uko nyumbani. Jina lako napenda kujua unaitwa nani?
Naitwa Mariam, nimetokea Tanga Muheza. Mama yangu ni Kungwi, baba yangu ni Ngariba.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama, nimekaribia.
Karibu sana dada, karibu sana kwa mganga Kalingwanda.
Asante sana mganga.
Kama mate. Zungumza shida yako ya moyo.
Mganga, nimekuja kwako nina shida. Shida yangu mimi ni wanaume. Naomba unisaidie mganga. Kitandani mimi najua sana. Mungu anijalie mauno. Tafadhali mganga nisaidie. Nisaidie mganga.
Nikwambia mimi hii kazi ni nzuri sana. Sasa hivi tufanye hivi. Wewe nikupe ndoo kwa sababu mimi ndio nikufunza kazi.
Wewe mwalimu wako. Shika. Shika. Mimi ndo hii. Wewe, hii ni yangu.
Wa, hii ni maajabu hii.
Aha. Yaani mimi nimejitahidi. Sasa hivi unaanza kunikoromea.
Kausha.
Wacha. Mtoto kautake, mtoto kautake, mtoto kautake. Koma savana, koma savana, koma savana. Mtoto kautake, mtoto kautake. Sikiliza wewe mwanamke, hapa umefika kwa mganga Kalingwanda. Huyu ndo mganga ambaye anatibu watu wa kila aina. Hapo umefika, shida zako zote zimeisha. Kama wanaume utapata wengi kweli kweli, tena wenye pesa, wenye gari, wenye majumba. Kikubwa tu usikosee masharti. Koma savana, koma savana. Nakupatia dawa, nakupatia dawa. Hii dawa ukifika nyumbani, kabla kwanza kuondoka hapa, usigeuke nyuma, usigeuke nyuma, usisalimiane na mtu yeyote. Ukifika nyumbani, jipake mwili mzima, jipake mwili mzima. Ukifuatisha hayo masharti, hamna kitakachoshindikana. Na hakikisha kila mwanaume anayekufuata usimkatalie, maana huyo ni wako. Koma savana, koma savana. Chukua dawa, chukua dawa.
Shukrani sana mganga.
Unaweza ukaenda, zingatia masharti. Nenda, nenda, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Hivi mama, ulikosa wanaume mpaka ukaamua kwenda kutembea na yule kijana?
Rafiki yangu, inakuwaje unataka kupasua simu? Au shemeji amekufuma na meseji za mchepuko kwenye simu? Rafiki yangu, ndoa inajengwa, sio kupasua simu. Niambie, kuna tatizo gani hadi unataka kupasua simu?
Mwanangu bora hata angenifuma na SMS. Lakini sio kwa matatizo haya ilionayo hii simu. Mwanangu hii simu ina matatizo, inanichanganyia, inanichanganyia, inanichanganyia. Inazima na kuwaka yenyewe. Nikichaji dakika 5 nyingi imezima. Nikipigiwa simu sasa hivi hapa, mimi naongea yule hawanisikilizi. Yaani yule nayeongea naye hanisikii kabisa. Nimetembea kwa mafundi, kwa mafundi. Na wapo nitengenezee ovyo tu yani. Nimeona bora hata nipasue kwa sababu haina faida kwangu.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu, kwa Simli Boy. Ukifika Nata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika, fika pale, wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi, nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha, linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga, mchepuko akatuma meseji unataka kupasua simu, kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.